Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto na moja ya ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobeto baada ya kuposti moja ya picha safi kabisa akiwa amependeza kinomanoma. Hakika mwanadada huyu ni mlimbwende, ni mlimbwende haswa. Lakini Hamisa Mobeto location hapa ikiwa ni Dar es Salaam. Lakini posti hii ikiwa imepostiwa mpaka sasa hivi ina dakika 30 ikiwa na likes 14,212, komenti zikiwa ni 886. Hamisa Mobeto alikuja akaandika moja ya caption ambayo inasema kwamba kuwa makini, shida zina tabia kukukutanisha na watu uliowadharau. Yani kuwa makini sana, shida zina tabia kukukutanisha na watu uliowadharau, watu uliosema wanini, watu uliosema hawawezi kukusaidia katika maisha yako, lakini shida hiyo hiyo ndio inakukutanisha nao. Kwa hiyo kuwa makini sana. Yaani ujumbe huu unamaanisha kwamba haipaswi umdharau mtu, kwa sababu kesho yako huijui, wala kesho ya mtu huifahamu. Mtu unayemdharau leo, kesho unamkuta sehemu ambayo anaweza kukusaidia. Ndio maana Hamisa Mobeto anakuambia ya kwamba kuwa makini sana, shida zinapenda kukukutanisha na watu zinapenda kukukutanisha na watu uliowadharau. Ni moja ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, huku maoni yakiwa ni mengi sana baada ya Hamisa Mobeto kuweza kuandika moja ya caption hiyo. Je, caption ya Hamisa Mobeto unaizungumziaje wewe? Shuka kwenye uwanja wa komenti, andika maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kama utajali, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Wacha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hii nchi ina vivutio viwili tu, Mobeto na Ali Salim Katoro. Oh, golikipa wa Simba huyu ambaye siku ya jana ameibuka kuwa shujaa na kupeleka furaha Msimbazi kwa kuokoa mikwaju ya penalti mitatu huku akiruhusu mkwaju mmoja tu ambao ni wa Azizi mwana wake. Haya, nipeni like zangu jamani. Lakini limbeta lizuri jamani, tia like yako hapa, unaamini, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kweli kabisa, hiyo ni kweli ulichokizungumza, lakini kumbe unajua ipo siku sisi sio milima, sisi sio milima, tutakutana one day. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kivutio cha nchi hii Mona Love, huyo ndo anazungumza hiyo. Anakuambia kivutio cha nchi hii ni Hamisa Mobeto, akaweka emoji za makopakopa tajiri. Lakini huyu akasema kwamba bosi akisema nikatae mimi ni nani jamani? Tajiri kashasema nikatae mimi ni nani, mimi ni nani? Lakini Kevin, oh, Kevin siku hizi jamani ana comment kwenye ukurasa wa mpenzi wake kila post ambayo anaweza kuiposti Hamisa Mobeto lazima Kevin utakutana na komenti yake. Lakini Kevin alikuja akasema kwamba my first lady, akaweka emoji za makopakopa, my first lady, kisha akaweka emoji za makopakopa. Hamisa Mobeto akamtagi Kevin ambaye ni kipenzi chake akasema ma v, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kweli kabisa Hamisa umenena, shida zinafanya tukutane na watu ambao tulishawazalau. Tizetu tujifunze kutokuzalau watu. Tajiri hauna mbambamba, lakini tu mami. Lakini huyu hapa sawa, Madam Boss haswa, beautiful beautiful and the beautiful some more. Lakini Kalma Story umependeza sana mrembo wewe, kivutio beautiful, we shine blind. Lakini huyu akasema we shine like diamond. Lakini huyu hapa akasema kabisa hujakosea Hamisa wa Mobeto, akaweka emoji za makopakopa. Oh, komenti ni nyingi kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba umesema kweli ndugu yangu Hamisa Mobeto, lakini is a very caption wow.
Nice caption, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema hujakosea kabisa, lakini hiyo ni kweli, you are beautiful like a diamond aski. Lakini huyu hapa Mobeto kama Mobeto, too class beautiful woman. Lakini huyu hapa shining. Lakini huyu hapa beautiful boss, ukweli mtupu umezungumza boss kama boss. Lakini beautiful, Mungu atusaidie jamani. Fact, huyu akaweka emoji za makopakopa. Lakini hakika, lakini huyu hapa da darling, umesema ukweli mashallah. Lakini huyu hapa akasema baby girl, kaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akaweka emoji za sindano, ni kama vile sindano imewaingia hiyo. Beautiful, neno kabisa hilo, true. Lakini misa wangu wewe. Lakini huyu hapa akasema gusa linki yangu uje kupata utamu. Do, sorry. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba habari bure hiyo, hiyo ni habari bure. Moja ya caption ambayo watu wameimwagia makopakopa, watu wameisifia ni baada tu ya Hamisa mwana wa Mobeto kusema kwamba kuwa makini, shida zina tabia kukukutanisha na watu uliozilao. Kisha akaweza kuposti picha, bonge ya picha kama unavyozitazama hapo, unaambiwa kuwa makini, shida zinakufanya ukutane na watu uliokwisha kuwadharau. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.